This is the Light. Injili.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha katika huduma ya The Light. Ni huduma ya mahubiri, huduma ya maombi, pia ni huduma ya shuhuda. Ninawakaribisha wasikilizaji wangu wote na waangaliaji wangu wote Tanzania na nje ya Tanzania. Siku ya leo tunakuja na somo la maombi mbele za Mungu, kujinyenyekesha mbele za Mungu, kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Habakuki 3 mstari wa 2 na kuendelea mpaka wa 3. Jina la Bwana libarikiwe. Nalo linasema: E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi ya mikono yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yako, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima wa Parani. Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa zake. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa nini mtumishi wa Mungu Habakuki alimlilia Mungu kwa ajili ya rehema, kwa ajili ya matatizo na vikwazo, maswahibu yanayolipata taifa lake, uzao wake, familia yake? Ni lakini kwa sababu Habakuki alijua jinsi ya kumlilia Mungu. Watu waliomba na kuomba na kujivisha magunia, lakini Mungu anamtafuta mtu mmoja. Kama Habakuki hapa, Mungu alimlilia na akamwambia Mungu, kumbuka rehema katikati ya miaka, kumbuka kazi ya mikono yako. Anakwambia, Ee Bwana, fufua kazi ya mikono yako katikati ya miaka. Kama Mungu afufue kazi ya mikono yake katikati ya miaka, Mungu afufue uhai, uzima na kuishi katikati ya miaka. Mungu afufue kila kilichokufa ndani yetu katikati ya miaka. Mungu akaseme na mioyo yetu, Mungu akaseme na nafsi zetu, Mungu akaseme na mtu mmoja mmoja, kwa sababu Mungu anayemtafuta ni mtu mmoja. Wapendwa, Mungu hatafuti kundi, Mungu anatafuta mtu mmoja. Kitabu cha Habakuki anamwambia, katikati ya miaka tangaza habari yako, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema.